Na, oh mama, hakuna mapambano yanayofurahishana, hakuna mapigano yanayobembelezana.
Oliver! Oliver!
Hayupo.
Eti nasikia mtu anagonga geti huko.
Be. Ngoja nimwangalie. Karibuni.
Jambo mke.
Jambo, shikamoo.
Marhaba.
Karibuni ndani tupo.
Mkilala? Wakubwa. Tumemkuta mama?
Eh, mama yupo. Niwaitie.
Eh.
Mama! Mama! Kuna wageni wako hapa nje wanakutafuta.
Oh, nana, oh mama.
Oliver ameenda wapi?
Oliver aliniaga anaenda dukani mara moja, ila alisema atachelewa kurudi.
Ah. Sawa.
Eh.
Karibuni vijana, ni wewe.
Eh.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Haya.
Kumbe ni nyie.
Eh, mama.
Karibuni, karibuni sana.
Haya mama wangu, asante.
Karibuni, karibuni.
Eh. Mama, shikamoo.
Amjambo, jambo. Marahaba, ujambo.
Jambo. Eh, shikamoo.
Marahaba baba, mjambo. Karibuni.
Asante.
Za huko mlikotoka.
Ah, kwema.
Wazima.
Mm.
Ah, karibuni sana.
Eh, kijana wenyewe ndio huyo hapo.
Ah, ndo huyu.
Eh, mama wangu. Sijui unanikumbuka vizuri.
Ah, sawa. Nakukumbuka ila jina nimesahau. Ila nakumbuka ulikotoka, uliniambia unatokea maeneo ya Kanyama huko mbele.
Jina langu. Eh, mimi ni mkazi wa Kanyama. Eh, nikwambia nakaa Kanyama tu.
Ah. Na huyu uliniambia yeye anatoka wapi?
Huyu yeye kwanza ngoja nisimwaishi.
Eh.
Ngoja nimtambulishe.
Eh. Eh.
Kwa jina yeye anaitwa Kadalaja.
Akadaraja.
Kadalaja.
Sawa.
Sawa?
Mm.
Eh, huyu alikuwa mfanyakazi wa mchungaji Zumaridi.
Ah, alikuwa kwa Zumaridi.
Eh, alikuwa mchungaji.
Huyu anayejiita mchungaji wa kike huyu.
Eh, alikuwa mchungaji.
Ah, Zumaridi, sawa, namkumbuka.
Eh, baada ya hapo Zumaridi ya kumkuta
Akaacha, sawa.
na yeye uchungaji ukaisha.
Kwa hiyo ndiye alikuwa anataka kazi ya ulinzi.
Unaona, kwa hiyo Ndo anataka kazi mamangu.
Ah, umeniambia naitwa Kadalaja.
Anaitwa Kadalaja.
Umeshawahi kufanya kazi sehemu?
Eh, kwenye Kahama, kwenye kampuni la Azam.
Ah, umefanya kama sehemu gani hivi? Kama Azam.
Eh, eh,
Ulikuwa pale unalinda. Ah, kwa hiyo unaweza kazi vizuri.
naweza zima mama.
Sasa hapa baba ametoka Kenya, ndio ametoka kumzika Raila, hajapumzika ila amehitajika, ameenda kazini.
Ndio.
Ila aliniuliza mambo machache kwa sababu hapa tulikuwa na mlinzi hapa getini, lakini sasa alikuwa na tabia mbaya mbaya, mara unamkuta saa zingine yupo amedokoa hivi, mara anatongoza vibinti vya majirani. Kwa hiyo baba akawa amemtimua. Kwa hiyo wewe kama nawe utakuwa na vigezo kama hivyo, sidhani kama baba atakubalia. Ila nilimueleza kwamba niliambiwa ni mchungaji, ni kijana mmoja mstaarabu. Kwa hiyo majibu kamili aliniambia ngoja atoke kazini ndio atanipa majibu kamili zaidi.
Sawa.
Ila nimemuelezea.
Ah, mama.
Mm.
Mimi nilikuwa nataka yani nijue mshahara.
Sasa kwenye mshahara yule tuliokuwa naye tulikuwa tumpe 150,000, lakini tutaongea zaidi. Kama itapanda tutampa mrejesho atakapokuja.
Okay. Mama, 150,000 kinehenkoi. 150,000 wewe wana kine.
Tushita kazino tumato.
Tumamato. Na ni mzungu kasema kizungu hapo.
Sawa sawa.
Eh, kasema hivi. Yeye hamna shida hata 150,000.
Kiswahili anajua vizuri?
Najua vizuri mama.
Unajua Kiswahili vizuri au Kisukuma tu?
Anajua.
Najua nasikia vizuri tu.
Ah, sawa.
Anajua Kiswahili. Eh, alisoma yale madarasa ya Ngumbaru akamaliza hapo, Kafaulishwa hadi la 4.
Ah, sawa Ah. Okay, sawa.
Kwa hiyo anajua jua kabisa, yani hamna shida.
Maana namuona kama ni kijana mstaarabu na mimi nitamuelezea nini baba vizuri. Kwa hiyo swala malipo tutaongea na baba siku mkija tutawapa majibu.
Sisi mama. Hatuna maneno mengi.
Sawa.
Labda tuseme kazi, umesema kazi anaanza lini?
Anaweza kuanza kesho. Maana baba atakapotoka kazini jioni mambo yatakuwa vizuri.
Kwa kesho aje. Kuna haja ya kuja na mimi au aje yeye mwenyewe?
Sasa si anakuja kufanya kazi. Ila unaweza kumsindikiza, hamna shida maana wewe ndio ulikuja kumtafutia kazi, wewe umeshakuwa kama kijana wa nyumbani, haina shida. Yaani watu mtu ukiwa mstaarabu haina shida, mnakuja naye tu.
Sawa, ila itapendeza kama ni kale ka binti kako ka Oliver, nani Oliver kapo?
Oliver ametoka kidogo, ameenda dukani, labda atakuja baadaye.
Kale.
Una shida naye tena?
Na mimi napenda Nikiwa nakuja hapa na wakuta.
Vijana wa sasa hivi jamani. Tena nataka tena na binti yangu tena.
Mama sikiliza, sio nataka.
Wepi? Unasikia huku? Hey, chukua tahadhari. Ila sasa kama sisi nimekwambia yule wa kwanza tulimtoa kwa sababu gani? Alikuwa na tabia ya kutongoza tongoza vibinti, mara mfanyakazi ukiwa naye ndani anamtongoza. Hasa kama huyu naye atakuwa tabia hiyo, baba hapendi.
Mama, mimi nimekwambia wale ni marafiki zangu. Mimi sio huyu.
Yule ni mtoto wa kike, unamtaka wa nini?
Sio rafiki.
Haiendani kabisa. Yaani okudonyi kabisa. Bebe kata kizo ngatokunya ligedi.
Wewe kulumba.
Haiwezekani kabisa.
We mama. Hapo naona ni
Kwa hiyo wewe hapa nyinyi mmekuja kutafuta kazi, mabinti yangu hawaacheni hivyo hivyo walivyo.
Lakini mama, sisi wana TAG. Tunaamini kila kilichopangwa na Mungu lazima
Haina shida, haina shida kama imepangwa kama imepangwa na Mungu.
unataka kuwa mkali hivyo
Wewe achana na Mungu, mtu anayeitwa Mungu
Sisi mama ni wafugaji wa ng'ombe. Kule Shinyanga tuna ng'ombe nyingi.
Haina Haina shida.
shida. Usiwaze. Hata nikija kuwa mkulima wako hapa. Dalali cherehani akawa mkulima wako. Utaenjoy. Sisi wafugaji wa ng'ombe kule. Usiwaze, kwa hiyo kuhusu maziwa utakunywa mpaka uchoke.
Kwa hiyo na Oliver atakunywa maziwa muda wote.
Kikoa ziwa. Ukigeuka ziwa. Kiamka ziwa.
Ila vijana wa sasa hivi.
Maziwa utafanya kuwa maji.
Usinidanganye.
Mama wewe
Sasa wewe mtu uko Shinyanga. Kwanza wewe umeniambia hapo unaishi huko mbele Kanyama huko mbele. Wewe ng'ombe wako Shinyanga utaniletea maziwa sana.
Tuna transport ipo.
Haina Haina shida, haina shida.
Tunasafirisha. Usafiri huko.
Haina shida. Haya, karibuni tena vijana.
Utatuchoka.
Mbaki salama, muende salama.
Utamchoka dalali cherehani. Utamchoka.
Haya. Safari njema, karibuni tena.
Asante. Utamchoka.
Amina, karibuni tena. Wasalimieni wa nyumbani.
Waweje kulumba. Kageti amtufungulii. Tushazoea kufunguliwa.
Sindikiza wageni wanaondoka.
Tushazoea kufunguliwa sisi. Sawa. Kadalaja. Sasa mwanangu usiniangushe. Sawa.
Sawa.
Piga
kazi.
Ya mwisho wa mwezi tuma kanusu wapi?
Nyumbani.
Nyumbani mwanangu.
Niyo na mali na huile.
Eh?
Napandika kanimo. Iwe shida ngoshi.
Nikwambia kazi waki Kisema bamba mwanangu, mimi mjini hapa naaminika mzee wangu.
Hakika.
Nini za kale nuni ni. Tauni kitambo.
Cherehani. Cherehani.
Msukuma. Kitambo tauni kita. Piga kazi mwanangu.
Maiza basukuma.
Ukiona vimeundwa Vimeelea.
Vimeundwa. Vimeelea.
Uje ununue na kasimu sasa.
Haina shida.
Uje ununue na kasimu ndugu yangu. Wa.
Tena hivi tena hivi.
Keke, wewe bako wewe bako. Haya Shinyanga.
Ooh, nana, oh mama. Hakuna mapambano yanayofurahishana, hakuna mapigano yanayobembelezana. Maisha yana usawa, bado napambanaga, ukubwa jalala, ona Na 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 na. Eji nayo inasonga kwa spidi kama vyeta. Eji nayo inasonga.
Oh, dada huyo.
Oh, niambie.
Safi.
Za wewe?
Salama tu. Ah, siku nyingi dadangu. Hatuonani dadangu.
Nipo. Nilikuwa sasa hivi nimefungua ofisi mpya ya mikopo.
Oh. Ah, kwa kweli hongera. Swala kumshukuru Mungu. Ah, tunakuja ofisini kwako hapo. Hatukukuti. Hatukukuti. Leo nilikuwa nimekuja kuchukua chakula. Haupo.
Ni kweli sasa hivi nimefungua ofisi mpya ya mikopo. Sasa pale hivi bado nina guys bado ni wapya. Kwa hiyo nimeamua pale kwanza wale pale wabakie, alafu kwanza huko kwanza wakomae.
Hongera. Kumbe una ofisi mpya. Ni shida sisi bwana, huduma tulihudumiwa. Kwa hiyo hamna shida. Sisi tuna
Maana siku hizi mmependeza, sio kama siku ile.
Acha utani wewe.
Vile tena.
Nimependeza mimi au ndugu yangu?
Ah, kwani sijamuona, nimekuona wewe. Umependeza.
Ah. Cherehani. Kwa hiyo ndio hivyo, sisi tumekuja kuchukua chakula, haukuwepo, lakini walinihudumia vizuri vijana wako, kwa kweli nimefurahi. Nimempelekea na aliyekuwa anataka akale sasa ni huyu hapa, nilikuwa nampelekea chakula. Kashakula.
Asante.
Kwa hiyo bana, asante kwa kuwa Mungu akujalia umefungua tena ka ofisi kengine. Tupata muda tutakutembelea.
Asante, ila karibuni sana. Msikose kuja.
Ah, asante.
Hata kama mimi sipo lakini bado pale kuna watu.
Ah.
Karibu.
Sawa, sisi wacha tukuache.
Habari dada.
Salama za bro.
Salama vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Dada, mimi naona ni tuendelee, tunawahi mishemishe huko.
Sawa, mimi nifika kwenye hapa majibu hapo ofisini.
Haya.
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 Take care.
Haya.
Ooh, nana, oh mama. Hakuna mapambano yanayofurahishana, hakuna mapigano yanayobembelezana. Maisha yana usawa, bado napambanaga, ukubwa jalala, ona na na na. Eji nayo inasonga kwa spidi kama vyeta. Eji nayo inasonga kwa spidi.
Mbona unizingatii maelekezo yangu babu? Yaani nikiwa na shida nikija kukuomba wewe unaniruka. Shida nini babu? Sasa hivi unavuta fegi. Au nisaidie hata buku mbili babu hapo.
Sikia baba mtu nikuelekeze.
Kisha basi buku mbili hapo.
Sikia baba mtu, unajua maisha ya kweli, unajua mimi sitaki kunyamba kitani mpaka niwaamshe maadui, si unajua zile. Wewe sikia, mimi niingie kwa machizi boti nikapiganishe Mission Impossible.
Ah, babu uongo. Babu uongo ni mirusho hiyo babu, mirusho. Ah, babu wewe uongo, ni mirusho hiyo babu.
Kona nipinga au si?
Ah, hapana, sio nakupinga babu, mirusho hiyo.
Wewe ni
Ni bless, ni bless hata buku mbili babu, ni bless buku mbili, mambo mengine yapite hivi.
Sikia babu, mimi nishakubali, si unajua, ila ngoja niingie kwa mtaani nikapiganisha piganisha piganisha.
Ah, uongo babu bibi. Ni bless hata buku mbili.
Sikia mama mtu, sawa. Hiyo buku mbili mimi nitakufanyia maigizo kama Kingwendu, si unajua tena. Kwa hiyo usiwaze, ngoja mimi niingie huko mtaani nikachezeshe na machizi boti wangu, si unajua, nipige Mission Impossible. Nikipata tu mimi nakutimbia mpaka maskani na kuunga hiyo buku mbili afu tunaishi kibampani. Au unasemaje mama mtu?
Babu uongo, uongo. Mirusho tu. Sasa unavuta fegi hapo babu, kuligesha buku mbili tizi.
Alafu sikia baba mtu, nikuulize swali. Hivi tunauziana au?
Ah, sio kwamba tunauziana babu. Wewe vyako unapita hivi, mimi mbona unakuja unanisaidia, yaani unaomba shida zako na kusaidia nini fresh, lakini wewe unapita hivi. Nikikuomba nisaidie hata nini unisaidie babu, uongo.
Kia babu mimi bado sijapata, si unajua. Sababu sasa hivi babu tuje nikuelekeze sawa. Sasa hivi serikali ipo wima, si unajua. Kibakani muda wote wanakufa, si unajua. Kwa sababu sometimes nikiingia mtaani hivi naona naingia maskani bila mali. Wajua mtaa mgumu, si unajua. Sasa hivi na wenyewe watu washajiongeza, wana saa 1, saa 2, saa 4 upati mtu, saa 5 upati mtu, si unajua. Ilo usiwaze. Mimi nikiingia mtaani nikipeleka lazima buku mbili mimi nikufanyie mama mtu, usikonde wala nini. Kwa hiyo mimi nikaenda kufanya mission fulani hivi, nikipata hela mimi nakuja kukupa, au unasemaje?
Hapana babu, huo uongo babu. Kila siku ni mirusho tu, mirusho tu. Shida nini babu? Huo uongo babu. Sivyo unafuta fegi. Kwamba buku mbili hata unipatii. Shida nini babu? Ishu nipatie buku mbili basi tumalizane tu kishua tu.
Noma si buku mbili mama mtu.
Ah, uongo. Yaani babu una madeni yangu kibao babu. Shida nini?
Hii?
Eh.
Wewe chula vipi wewe?
Ah babu, acha babu, wewe ubadi babu. Ah, si ni masela tu babu.
Sasa kama sikia sasa kama machizi boti tunablessana michizi boti unanipa kichizi boti mimi naishi.
Basi ni bless buku mbili. Buku mbili tu babu ni bless.
Bali nishakwambia sasa mimi naingia mtaani mimi napiganisha kisha piganisha mimi nakuletea buku mbili au unasemeje?
Ah babu, ah baridi.
Eh?
Baridi.
Baridi ongo. Hapo atili tala sasa.
Ya shega tu. Ah, kwangu shega tu.
Ah? Chukua ile hapo za mama mtu, unasemeje?
Aminia babu.
Basi tatua sasa, baadaye baadaye mimi nitakuja maskani nikujali au unasemeje mama mtu?
Baridi.
Ah, basi tatua. Kama nini mama mtu?
Shega mwanangu.
Au sio?
Yeah.
Hiyo mama mtu huyo.
Kistaili babu.
Baridi. Hiyo mama mtu huyo. Ah, machizi boti tushapenda tukadata. Ila mapenzi na machizi boti ni noma. Ah. Yuzo hapa nishadata nishakufa mwenzio 49 namba. Oa. Ah, amini kwamba toto yenyewe toto sijui la kitanga hili. Sema huyu mtoto ananipa mapochopocho huyu mtoto. Ah. Ila sema baridi tu. Sema tunaishi. Ati buku mbili buku mbili nini mtani penyewe pagumu.
Oh, nana, oh mama, hakuna mapambano yanayofurahishana, hakuna mapigano yanayobembelezana.
Yo, yo, yo. Shidiko shabela alabana nabo banisambala makono ntili makine nasaga na nyandu ubunamhala ubu nandye sheli iki nalūbazunīlīja dūhū baja haha nani alīnigunanha īkaya īyī tūkūlya halī? Ūkadalaja ūlū ni alīho ni babi ūkūnga īsheli nū kampongo. Haha atīho mategemeo gakwiza gatumanīkaga. Ūyū nang'hwe ūlū huyege kūmachimbo ng'wene nīyo otala kale. Nene lūlū nalole nūlū ling'wana liyūswaga dūhū bakūyūja nū kampongo. Akakaya kene kakachaga dūhū alīyo lyashikile ng'wisho īlikaya lyane. Nakwīta kinehe? Ūlū nihambe gīkī būmani nūyūyo akūja nūsaga iyene nīlidīma lyūbi lyane. Hambūhambū nalikumbilije.